Itakufaidia nini leo ukaishi ukawa mbaya wa moyo, yaani ukawa na roho mbaya, itakufaidia nini leo? Yaani katika roho mbaya yako ulionayo, katika mabaya yote ambayo unasema kwamba mimi nitayafanya, umepatamo nini? Umepata kitu gani? Umepata faida gani? Maana kitu chochote ambacho tunakifanya tunakipima kwa faida ambazo tunazipata. Leo hii mimi nasema kwamba ibada ni nzuri kwangu kwa sababu ya faida ambazo nimezipata. Wewe katika mabaya ambayo unakuwa unayafanya, ubaya wa moyo, roho mbaya ulionayo, kitu chote kibaya ambacho leo unakuta unakitekeleza, je, kina faida gani? Utasema kwani ndio hivyo hivyo tu nafanya. Mimi nasema itakufaidia nini leo ukawa mbaya wa moyo, ukawa na roho mbaya? Sasa kwamba mimi na roho mbaya, mimi na roho mbaya, itakufaidia nini? Yaani kina tija gani? Je, leo mtu mwingine akiwa anaumia kwa ajili yako, ukawa unamfanyia mabaya, akawa anaumia kwa ajili yako, unapata faida gani? Faida gani ambayo unaipata? Yaani maumivu ya mtu mwingine yana faida gani kwako? Alimadamu hayana faida yoyote. Mtu wa Mungu, ni nafuu ukatenda mema tu, ni nafuu ukatenda mema kuliko mabaya yote ambayo utajiapiza kwamba mimi nitakuwa mbaya wa moyo, nitafanya mabaya mpaka pa mwisho. Hapana, haina faida yoyote. Yaani hata kama utajiapiza kufanya mabaya, haina faida yoyote. Zaidi zaidi itakuwa tu ni hasara, itakuwa tu ni hasara, itakuwa ni hasara kabisa, ni kwenye mabaya ambayo unakuwa unayafanya. Na mabaya unayoyafanya leo hii unaweza ukawa unasema kwamba mbona nafanya afu akinikuti chochote, akinikuti chochote. Kumbuka hiyo ni hazina unayojiwekea. Kumbuka tu ni hazina ambayo unajiwekea kwamba muda wote usiodhani kinaweza ikatokea chochote. Lakini ni afadhali nikahangaika ukahangaika kutafuta kutenda mazuri yaliyo mema tu kuliko ukawa na spidi ngumu, spidi kali kabisa kutafuta kutenda yaliyo mabaya. Hiyo ni machinjio yako mwenyewe na kuna jilimbikizia mabaya. Leo hii hautaheshimika kwa sababu ya moyo mbaya ulionao au kwa roho mbaya ulionayo au kwa namna yoyote ile itakufanya uheshimike.
Binti.
Nisaidie.
Ila mimi nikwambie, mimi nitaelewa kama utabadili nyuma ya Sifa.
Nikahisi haya Bwana.
Mimi nitakuelewa kama utabadili nyuma ya Sifa. Na hivi ulivyochelewa kuolewa hivi,
Katika wewe na
siku ya kinituma nitakupa miaka kadhaa niliyowahi mpa Sifa wakati fulani, kwamba wala hata kuolewa usiolewe kwa muda fulani.
Nisaidie sana.
Natamani hata ubadili kwa Sifa.
Sana Baba.